Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala wa khayral hadi hadi nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari. Thumma amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, faghulibu hunalika wanqalabu saghirin. Sira'un baina alhaqi wal batil, mapambano ya usawa na yasiyokuwa ya usawa. Kisa mapambano ya Firauna na watu wake pamoja na Musa alayhi salam ambaye yuko katika haki. Ilielezea bila shaka kwamba walikusanywa wachawi wa Firauna wote wakaja katika kiwanja ili kupambana na haki ambayo alikuja nao Musa alayhi salam. Kaida ya mapambano ima ni kushinda wa ima ni kushindwa. Na hapa tu walipoweka wale uchawi wao, bila shaka wakaleta kilima, wakalu biizzati firauna inna la nahnu ghalibun, kwa ezi na ushindi wa Firauna sisi tutashinda, wanaosema wafuasi wa Firauna. Bila shaka mapambano yakaanza baina ya haki ambayo iko nao Musa alayhi salam pamoja na batili alionao Firauna na wafuasi wake na wachawi wake. Ya Musa si uchawi, lakini ya wao ni ya uchawi, na uchawi ni kukuroga wewe, saharu ayuna na sikuroga macho ya watu, kitu akitembea wewe unaotembea, sababu macho yako yamerogwa, yameharibiwa. Lakini ya Musa sio hayo. Ndio hapa tu moja kwa moja kupambana. Bila shaka twaona ile kazi ambao iliyotokea kwa Musa alayhi salam. Kwa hivyo tu wakawa sasa baina wenye kushindana kuna ushindi, kuna na kushindwa. Hii ni kaida iko wenye kushindana wawili, ima ni ushinde wa ima ni ushindwe, lakini jambo la Mungu halishindiki. Wallahu ghalibun ala amrihi, Bwana Mungu ni mwenye kushinda tu katika hukumu yake na jambo lake. Na hili si la Musa, la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tu ni kwamba faghulibu, wakashindwa Firauna na wafuasi wa Firauna wakashindwa kwa yale waliokuja nayo mbele, ala ayuni nasi, watakayoko mbele ya mato wao, mato ya watu watizame ushahidi moja kwa moja, wakawa watashindwa. Hunalika, huko katika ziwanda za mashindano wakashindwa. Maadamu ameshashindwa, aloshindwa ni kurudi nyumbani, na hapa wameshindwa. Fanqalabu wanqalabu, wakarudi. Nani? Firauna na wafuasi wake.
Walirudi kwa hali gani? Kwa shangwe gani? La ahsaghirina, walishindwa wakarudi hali kwamba ni wanyonge, ni wadhalilifu, ambao Firauni aliwaahidi kwamba mtakuwa pamoja na mimi katika ikulu yangu, katika ikulu yangu tutaweka mbele mbele. Leo wameshindwa, ni kwamba ikulu hawakuipata, wala ahadi aliotoa Firauni kwamba mtawekwa mbele mbele na tutawapa mambo manono manono. Leo mambo hawakuwapata, zawadi zikawaponyoka wasizipate. Wanqalabu, wakarudi saghirina, hali kwamba ni wanyonge, ni wadhalilifu. Saghirina ni kilima cha saghara, ni saghiru, yani wakarudi hali kwamba ni wadogo, kwa sababu watoto wadogo wana nguvu gani? Na wao wameweka, sio kwamba saghirina watoto wadogo wale, ni watu vile vile, lakini ule udhalilifu na unyonge umewapiga. Kuna mtu ambaye mnyonge na mdhalilifu kama mtoto mdogo? Hakuna, sababu hana kitu chake anachotamalaki hata kimoja tu. Yeye ni kungoja kupewa, hakupewa ataangusha kilio arudi nyumbani. Kwa hiyo na hawa wanaambiwa wakarudi hali kwamba ni watoto wadogo. Si watoto wadogo, ni wale wale mibaba ya Kifirauna, lakini wamerudi saghirina adhillina, hali kwamba wako katika udhalilifu kwa ule unyonge wameurudi nao.
طيب.
Aya imefahamika.
طيب.
Kwa hivyo ezi ikawa ni yake Bwana Mungu tu, kun innal izzata lillahi,
جميل.
جميعا.
ushindi uko kwa Mwenyezi Mungu wote, kwa watu wote, ndio jamia. Ezi ushindi lillahi, katika miliki ya Bwana Mungu, tena jamia, ushindi wote kwa kila kitu. Imefahamika hiyo. Akwambia nini baadaye?
ألقي السحرة
Walakad
وألقي السحرة.
sasa hapa wamekuwa ni wanyonge wadhalilifu, ni lazima walete ule unyonge na udhalilifu. Wa ulqiya saharatu sajidin, wakaanguka chini hawa ambao ni wachawi walikuja kushindana na Musa.
ساجدين.
ساجدين.
Sa hali ya kusujudu.
جدين.
Je, kusujudu huku ni kuweka japa la uso katika ardhi au ni vipi? Sawa hapo. Katika nguzo zote za swala hakuna kitu cha unyenyekevu kama kwenda sijda.
سجد.
Japa lako la uso ndilo ambalo lenye sharafu, utukufu, lakini utukufu huu wautweza wewe, huenda kuliweka mpaka katika ardhi, wanyenyekea kunyenyekea Bwana wa ardhi, kiungo kitakatifu kizuri.
طيب.
Lakini hapa waonyesha ule unyonge wako na udhalilifu wako kwamba mimi kitu changu ni hiki kitukufu, lakini nakuweka chini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hakuna nguzo kubwa katika sala yako yote kuliko sajida.
طيب.
Ndio pale unapoambiwa unakuwa uko karibu sana na Mwenyezi Mungu kwa hadithi sahihi, wakati wewe umekwenda unakuwa uko karibu sana na Mwenyezi Mungu.
سجد. طيب.
Ndio hapa Mtume akwambia, tafadhali, wakati umekwenda sijida, fajtahidu, fanyeni bidii kwa kuomba haja zenu za dunia na akhera. Ni pahala ambapo Jadirun bilqabul, ni pahala paharaka sana kukubaliwa.
طيب.
Hii ndio hali ilivyo. Je, sasa hawa ulikasaratu sajidina, wakaanguka chini kwa unyenyekevu, hali ya kusujudu.
طيب.
Walikwenda sijida hicho na wajua wala nani ule unyonge ambao wameupata. Ni kwamba kaida hii ni kitu kulikuwako sana, hasa katika maeneo ya Masri. Unyenyekevu wao kuona mtu kumwendea mtu sijda
نعم. طيب.
ni kama pale walipotoka ikhwatu Yusuf pamoja na baba yao Yaqub,
طيب.
fakharu lahu sujada, wakaenda chini.
سجد. طيب.
Sio kwamba walikuwa na sijda kumsujudia Yusuf, lakini ni maamkuzi yao yalikuwa wako hawa watu. Ndio Mtume Muhammad ilipokuwa baadhi ya watu wakaenda kwa Mtume Muhammad wainamisha kichwa tini, wainamisha kichwa tini, kwa sababu ni mambo wamezoea, yani kunyenyekea kila mtu ambaye ni mtukufu.
تاني.
Lakini Mtume Muhammad awakataza masahaba wake na kuambia kwamba nyinyi mwataka kunifanya mimi kama wale wafalme waliotangulia
طيب.
kutaka kunisujudia, sema hiyo kitu sipatikane. Kwa hiyo Muhammad akavunja hichi kitu kwamba mambo ya kumuinamia mtu waacha kwenda sijida, hata kumuinamia mtu ikawa itakuwa ni makosa, kwa sababu siekenda pahala pa baya.
Kubusiwa, kuchuma libusiwa.
Ala kulli hali kubusiwa.
طيب.
Je, Mtume Muhammad alikuwa kubaliana kubusiwa? Kitu kubusiana wenyewe Waarabu mpaka dakika hiyo wanacho kitu kine kubusiana baina ya bega na bega, kumbusu mtu hata sehemu ya kitefupa chake hiti wanabusiana Waarabu, lakini sio kusujudiana.
طيب. Abe.
Imeleka hapo itoke tatizo. Kwa hiyo faulikia saratu sajidina, waweza kusema walikwenda sijida, kikwao ilikuwa si jambo kubwa, lakini Uislamu ukaja ukatambua mambo kama haya.
Naam. Ah.
Kwa hiyo sajidina ni tahia, maamkuzi ya unyenyekevu.
كيف؟
Au la walikwenda sijida ni katika mila yao liweti kitu hachikukatazwa, lakini Uislamu ukija ukakataza, huwa kuna mushkili tena hapo?
جاز.
Hakuna mushkili kwamba mpaka uulize swala, je, sijida ni ibada, mbona umekwenda kusujudia? La. Kwa hivyo haya ni kama maamkuzi kuonyesha ule unyenyekevu. Kwa hiyo waulqiya saharatu sujada, wakaanguka chini hawa wale wachawi
Sajidin.
sajidina, walegea saratu sajidina, wakenda chini hawa wachawi. Sasa ni hawa warejesha, wasema kwamba hapa sisi tumeshakubali, tumeolecha unyonge wetu wote. Qalu, wakasema. Tuko hapo, tizame hiyo sasa unyenyekevu wenyewe.
Naam.
Kumbe kule wamekwenda hawakwenda sijida, wamekwenda kwa unyenyekevu. Unyenyekevu wenyewe ni huo sasa, waanza wao kuamini. Qalu, wakasema amanna,
Naam.
sisi tumekubali.
Moyo wetu mpaka ulimi wetu mpaka viungo vyetu, hiyo ndio imani. Atasdiqu bil qalbi, kubali moyo, nutqu bil lisani, ndio hiyo amanna. Sawa hapo, amanna, tumekubali sisi kwa nani? Bi rabbi alamin, kwa huu muumbaji wa viumbe vyote.
Alamin.
Imani imeshaingia hapo, tauhidi imeshaingia, tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya imeshaingia ndani,
طيب.
ni kwamba wao wameshakubali na kwamba hata wewe kama utakuwa katika Uislamu haikubaliki mpaka useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kwamba wewe umeamini, umeshakukubali, taingia katika Uislamu, hakuna tatizo.
طيب.
Amanna, tumeshakubali sisi kwa yakini, bilqalbi wa bilisan, hiyo amanna watamka birabbi, tumekubali huu muumbaji al-khaliq ar-raziq al-mutasarrif lijamii al-alamin. Tumekubali sisi huyu Bwana, maana yake al-Khaliq al-Malik ar-Raziq al-Ma'bud, mwenye kuabudiwa, ndio hiyo Rabb. Tuko hapo.
طيب.
Al-Mutasarrif, mwenye kupekesha mambo yeye mwenyewe yote, si usiku sasa wala si mchana, yote al-mutasarrif, mwenye kupekesha ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
طيب.
Tumemkubali bwana huyu. Bwana huyu alikuwa anaabudiwa na nani? Rabbi
Musa wa
Musa. Rabbi tulokubali ni huyu mwabudiwa wa viumbe vyote. Mwabudiwa huyu alikuwa ni Rabbi Musa, ndiye alikuwa mwabudiwa anayemwabudu Bwana Musa alayhi salam. Leo tukubaliana naye, tuliko mbali tukimwabudu Firauna mpaka akasema wa ma rabbul alamin. Firauna, Musa alipomwambia na mwabudu Bwana wa viumbe vyote, qala wa ma rabbul alamin, nani huyo Bwana wa viumbe? Qala rabbus samawati wal ardi wa ma baina, ndiye huo muumbaji mbingu saba, ardhi saba na ambazo mbingu saba na ardhi saba. Lakini Firauna haya mambo hakukubaliana, lakini mpaka bila shaka Firauna akalazwa chini kwa majadiliano kama haya, birabbil alamin, mimi nimeshamkubali mwabudiwa mtamalaki mwenye kusurufu kila kitu, Rabbi Musa, mwabudiwa ambaye alikuwa akiabudu Musa, ambaye anamwabudu Musa, wa Harun, vile vile mwabudiwa ambaye alikuwa anamwabudu Harun, kumwabudu Bwana kama huyu Musa ni Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa Harun, na Harun Rasulullah ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nami naingia hapa. Hawa wafuasi wa Firauni wanasema sisi tuingia hapa hapa ibada wanaoabudu Musa na Harun, kwamba wewe sio Bwana kabisa, si Mungu wewe kabisa tena. Rabbi Musa wa Haruna hata kuchukua pawa zake Firauna kwamba watu wamemwepuka hawataki tena kusikia. Na hii ndiyo matatizo ya mwanadamu.
Watu wakutaka leo ahla wa sahla, watu hawakutaki tena. Usitaki kutumilia mabavu na kutumilia nguvu, sifanye hivyo. Sasa hapa Firaun anasema nini? Qala Firaun asema, Firaun, amantum, nyinyi mmekwenda kukubaliana na jambo ambalo kabla mimi sijaruhusu. Ni kama nani wewe Firaun? Hili si jambo la kwamba mimi mpaka tuje tukwambie wewe. Amantum bi hii, mankubali Musa nyinyi kabla an adhana lakum, kabla sijawaruhusu.
Ki.
Hapa kidogo tusimame. Jambo la kisawa meliona, sitake ruhusa kwa mtu hata, hasa katika mambo ya ibada.
طيب.
Siseme kwamba mimi nenda kumshauri baba nitakufuata akida alofuata kana Sheikh Hilali. La, au akida ya kina Sheikh Rashidi, sende kumshauri mtu hapa. Lakini Firauni atakuonyesha ule ile pawa yake, lakini pawa yake ilikwisha kuanguka toka alipoanguka watu wake, na yeye ilikwisha kuanguka, falme wake ulishamalizika.
طيب.
Kwa hivyo ataka vile vile Firauni, amantum bihi, nyinyi mmemkubali Musa kabla an adhana lakum, kabla mimi sijawaruhusu. Metoka huko katika uungu, sasa haja tena hapa hapa kwamba jambo lolote mpaka litokee kwangu, ruhusa itokee kwangu. Lakini hapa amesema kabla sijawaruhusu, ni kwamba hili jambo limentia shida, limentia shida.
Shida.
Maana ni kwamba kwanza Mungu alikuja hapa kawaruhusu nanyi mwende mkaabudu ule Mungu anayemwabudu Musa, pengine mimi ngaliwapa ruhusa. Hapa ni unyonge sasa, wankalabu saghirina, wote wamerudi hali kwamba ni wanyonge, ni wadhalili. Yeye Firauna mwenyewe amesharudi kwamba yeye ni mnyonge, ni mdhalilifu. Jambo gani sasa? Toka Firauna asema nini? Inna hadha la makrun, hizi ni njama, hizi ni maadamu limekuja jambo watu wote wamekwisha kuwafikiana, muafaka hauwezekani mpaka kwamba kuliweko kikao
Njama. طيب.
na watu wakakubaliana wote. Hapa sasa tufanye jambo gani la mapinduzi? Hii ndio hali ilivyo. Kwa hivyo hizi ni njama. Hadha na hadha la makrun, ni njama hizi, na njama hupangwa usiku.
طيب. طيب.
Hii kuja hapa mtana aliposema kwamba tutakuja hapa dhuha, wakati wa mchana, kila kitu chone.
Kana.
Kwa hiyo kabla mjakuja wakati wa dhuha, hizi ni njama mlizipanga usiku. Inna hadha la makrun makratumuhu, hizi ni njama mlikwisha kuzipanga.
طيب.
Wapi? Fi Madina, katika nchi ya Masri.
Madina.
Madina ni jiji kubwa, ni jiji kubwa. Na wakati huo bila shaka Masri ilikuwa ni jiji kubwa kuliko hata miji mingine, hata katika Afrika, hata katika Europa.
طيب. طيب.
Jiji la Masri lilikuwa ni kubwa sana, kichango sana, ndio ikaitwa Madina. Madina huwezi kuita Madina nchi mpaka iwe ni kubwa.
طيب.
Kama Mombasa tunaweza kuita Madina, yani nchi kubwa.
Kubwa.
Ama city wenyewe wanaita asima, jiji, jiji.
Jiji.
Lakini Madina nao ni jiji, lakini halijakuwa kubwa kama sasa. Mpaka Mombasa amekwenda amesema nao ni jiji, kwa sababu imekuwa ni imepanuka sana.
طيب.
Kwa hiyo hapa kilima cha Madina kumbe chiko zamani sana, kuanzia katika zama za Firaun. Inna hadha la makrun makartumuhu fil Madina, lakini Madinatu Rasulillah ni jina mwenyewe alilita hasa.
Madina.
Jina la Madina ilikuwa inaitwa Yathriba, Yathriba.
طيب.
Mtume Muhammad hapo alipokwenda na jiji likapanuka kweli, kama ndio city yake Mtume Muhammad alipotolewa wapi? Maka. Ikawa jina laitwa bila shaka Yathriba na jina lingine laitwa Madina kabla ya Mtume Muhammad. Naam,
طيب.
sawa hapo. Kwa hivyo tu inna hadha, hakika haya yametokea hapa. Anasema nane? Fir'aun la makrun, ni njama kwa taukidi, inna taukidi, la makrun, lamu taukidi. Kwa hiyo ni jambo kwamba alihakikisha Firaun kwamba hizi ni njama zimehakikika kwamba zilipangwa.
Mpango.
Haiwezekani papa ya watu wakawa watakubali jambo isipokuwa toka usiku lilipangwa, kabla watu hawajakuja katika viwanja. Wote wanyenyekee, wote, hakuna mmoja alobakia, wote wakanyenyekea, wote wakaenda sajda.
طيب.
Kwa sababu uwezekana jambo kama kumekuja hivi hivi tu, kila mmoja kivake, kutasema jambo au kutafanywa, lakini si wote watakuwa watazama wale wamefanya, mbona wale wamefanya hivi, wengine wasimeme,
Jambo. Ndio.
mbona mambo haya yamebadilika, waone na maajabu, mbona wale kuna sijui na sasa tukuambiwa hili jambo, sivyo ilivyo jambo laweza kwenda through wote jamani. Hili jambo kwamba kulitokea njama, inna hadha la makrun, hakika hizi ni njama, makartumuhu, muliyafanya njama nyinyi, fil Madina, katika Misri.
Madina. طيب.
Kwa nini kufanya hivyo? Utawala wa Firaun. Leo mambo yamekuja mabadiliko, litukhriju min ha, tuko hapo, ili mupate kuwatoa katika hii Madina ahlaha, watu wake.
أهلا. طيب. طيب.
Watu wake ni bani? Ndiye Firaun, si tawala. Alaysa li mulku Misra, mimi si mfalme wa Masri.
مصر.
Tuko hapo.
طيب.
Kwa hivyo tu nyinyi mmekuja na njama hizi ili mupate utawala, litukhruju minha ahlaha, ili muwatoe watu wa hii Madina Masri. Kitu kama hichi, kila mmoja upigania izi yake.
نعم.
Sasa hawa watu ala kulli hali wameona kwamba wameshindwa, na maadamu wameshindwa kwamba hawana utawala tena, na nyinyi hizi ni njama umefanya ili muwatoe watu wa Masri. Watu wa Masri wanaokusudia hawa ni Makibti, watu wa Firaun, na wale ambao wanaonyeshwa nguvu katika Bani Israeli, watu wa Musa.
طيب.
Kwa hivyo hilo jambo mimi sikubaliani nalo, Firaun anasema sitokubaliana Mimi nitafanya zile nguvu zangu zote mpaka murudi hapa hapa, na kurudi hapa nitawachenda kazi. Fala saufa ta'lamuna, mutakwisha jua, mutakwisha jua kwa lamu fala saufa, fasaufa ta'lamuna, ayo fasaufa ta'lamuna, fasaufa mutakwisha jua. Ametia kilima cha saufa wenyewe hiyo kwambia saufa litamfisi, yani kwa muda mtajua, si kwa sasa hivi lakini mutakwisha jua. Tuambia mtu utakwisha jua, si sasa hivi, inaweza kuwa asubuhi, inaweza kuwa ni kesho, inaweza kuwa ni mwezi huu, utakwisha jua. Onyo. Haya, kuna nini tena hapa kumetokea kwa Firauni? Nitawanyesha mpaka muone kweli, murudi hapa hapa katika enzi yangu ambaye anadai kwamba ni Mungu. Fasaufa ta'lamuna, mutakwisha jua kazi nitawachinda. Awatolea waziwazi kuwatisha,
طيب.
akusema nini? La
لو قطع.
uqatti'anna, la uqatti'anna, taukidi juu ya taukidi, lamu taukidi, nuni taukidi, la uqatti'anna, nitawakata kata, nitawakata kata. Sio la uqatti'anna, nitawakata, nitawakata kata. Sababu ziko taukidi ngapi hapo? Mbili.
طيب.
Mpaka uifasiri kwa taukidi mbili.
طيب.
Usemi kwamba la uqati'ana nitawakata, kwanza qataa haikubaliani. Qataa amekata basi mambo kwisha, lakini qataa ukisikia tadhifu ya shadda, jua kwamba kumeingia uzito, kumeingia nini?
طيب. زيت.
Uzito. Sio nitawakata, la nitawakata kata. Na kuna na taukidi mbili, lamu ya taukidi na nuni ya, kwa hivyo nitawakata kata, nitawakata kata.
توكيد.
Chuko hapo mpaka tuitizame lugha ya Qur'ani, hapo tutaweza kuifasiri Qur'ani.
طيب.
Lakini bila kuitizama lugha ya Qur'ani huwezi kuifasiri Qur'ani kabisa. Tena nitawakatakata kitu gani? Aidia kum, mikono yenu, mikono yenu, nitawakatakata mikono yenu. Yad bila shaka ni kafu, kiungo cha mwanzo wa mkono, kiungo cha mwanzo cha ambao huitwa kafu. Na hapa amesema nitawakata kata mikono yenu, kusudio ni kafu.
طيب.
Sawa hapo, sio kukata juu ya garabu au juu ya kiviko. Mikono tawakata ndivyo hivyo hivyo. Ndio pale unapoambiwa asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, wakateni mikono yao, sio kate juu ya garabu ya bega. Mtume Muhammad akufanya kazi hiyo, japo kwa kusema yadi ni mkono mpaka katika katifu garabu. Kweli lugha hiyo inakuja, lakini la vipi Mtume Muhammad aliwakata mikono wale walikuwa ni wenye kuiba? Alikata firusghi, katika kiviko, katika kaf rusghi, katika kiviko. Imefahamika hapo? Kwa hiyo mikono yenu nitaikata, wa arjula kum, na miguu yenu nitaikata.
Kwa mambo mmekuja kufuja hapa nyinyi katika nchi, kukubaliana na maongozo ya Musa mkawacha maongozo yangu, maongozo ya Firauna fi dhalal, ya katika upotevu tu basi, hayako sawa. Tena kukata huku nitawakata kisampuli hii min khilaf. Tuko hapo min law katana jaku wajulakum min khilaf, nitawakata tofauti tofauti ili ule utungu muone kweli. Bila shaka tofauti tofauti vipi? Yani kimkata mtu mkono wa kulia kisha tenda kumkata mguu wa kushoto, kimkata mguu wa kulia tena kumkata mkono wake wa imekuwa min khilaf, tofauti tofauti, yani utungu wa huku na utungu wa huku.
Shoto. Huko.
Waona kwamba ni utungu kweli, kata mkono huu kata mguu huku, mwingia utungu na huku mwingia utungu. Na hivi ndivyo ilivyo katika sharia ya Kiislamu, sio kwamba ati ni kuharibu haki za binadamu, kwamba majambazi wenye kushikilia katika mabarabara, kwamba mtu apitao wamchendeshe nguvu, wampokonye mali yake. Hawa watu waambiwa adhabu yake ni fulani, wakatwe miguu na mikono tofauti tofauti, kisha waachiliwe wende zao, lakini kwa sharti. Nasi lokuja cha Qur'ani, inna qala Allah ta'ala innal ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjulihim min khilaf au yunfaw.
Allah akbar.
Tuko hapo. Hii ni aya na Mtume Muhammad alipitisha kwa watu majambazi, majamba lugha siku hizi, wenye kuziwia barabara kutoka Mbwajumwali na Chundwa, pitao na biashara, basi waambamie.
Mvamia.
Ni group maalum, ni moja moja, ni group na silaha zao. Hawa sasa waambiwa sharia Mwenyezi Mungu, kwa sababu hawa ni watu wenye kupambana na Mungu na Mtume Muhammad na kuleta ufujaji katika ardhi. Tuko hapo. Ni kwamba jambo la kwanza, yuharibuna Allah rasula an yukhattalu, wauliwe,
Au
wauliwe, yani wamekwenda kupata watu wamewaua na wao wauliwe, mambo yakwisha, hawakutukua kitu chochote. Au yusallabu, au watu katika msalaba, wakati kwamba wao wameua watu, wametukua na vitu. Hawa wauliwe bila shaka, baadaye wauachiwe katika msalaba pale baina ya barabara ya Chundwa na Mbwajumwali na Kizingitini, wapita wawaone wamechangikwa juu kule. Sio kwamba ni kupoteza na ni kuharibu haki za binadamu. Ni mangapi wamefanya wao, wameua hawa watu. Sawa hapo. Au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, au wakatwe miguu yao na mikono yao tofauti tofauti. Walitishia watu, wakavamia watu, wakachukua mali. Watu hawakuwa hawa, basi wakipatikana kazi ni hiyo.
Wakatwe mikono na miguu, tena tofauti tofauti. Tumeelewa hizo sheria zilizoko? Tulisomea sheria ya Kiislamu. Imefahamika hapo? Innal ladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu, wale wanaokwenda kupambana na sheria ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, ni kwamba kazi yao ni hiyo, tumewekwisha kuieleza. Tena tukaitwa kwamba nini?
لأقطعن أيديكم لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف
Ah, min khilaf. Hiyo ni kazi ya Firauna. Kumbe sharia nayo ina kazi yake. Firauna asema nitawakata mikono yenu na miguu yenu tena tofauti tofauti. Ni tishio, si tishio hili? Bila shaka wale ambao grupu nyingine alikuwa katika au yumfau fil ardh, ni watu watishia tu, watu chochote, watu wamegana hofu basi, hawa watakawafukuzwe katika nchi wasibaki. Kama ni hapa vijijini wafukuzwe waende mahala pengine huko mbali, pelekwe Mombasa huko, kwa Nyeri, kwa wapi, waepushwe hapa, wasaribie watu mustakbali wao. Law qata'na aydiyakum wa arjulakum min khilafin thumma, kisha situ la usallibannakum, nitawatia katika misalaba nyinyi.
ويسلم.
Taukidi zote, thumma la usallibannakum, lamu taukidi, nuni taukidi, tishio kubwa. Fi judhu'i
أجمعين.
alasaba wajumia, nitawasulubu kwa hatia nyote. Salaba wenyewe imekuja nyingine, fi judhu'i nakhli, fi judhu'i nakhli.
نعم.
Simekuja aya nyingine hiyo baba.
نعم.
Nitawasulubu fi judhu'i nakhli, ndani ya vigogo za mitende, kwamba Misri ni nchi ya Afrika na ukulima mkubwa ni mitende.
طيب.
Kama kwetu vijijini huku makulima yetu ni minazi. Kwa wale waliokubaliana mashamba kukaa mashambani, lakini wenyewe wenye kujitegulia masiti huko wajua kwa hawajui. Wende Nairobi kuna nchi, kuna nazi, wende Meru, wende kwapi kuna minazi? Hakuna. Kwa hiyo hapa kwa watu wenye balagha
طيب.
aliposema fi judhu'i nakhli, ndani tawasulubu ndani ya vigugu za miti, kwa sababu fi ni dharfia, fi ni nini?
كان صرفية.
Ndani. Je, kusudio lenyewe hapa fi judhu'i nakhli kwamba alikohutimba zile zigogo kisha wakawatia ndani? Jibu ni la. Fi judhu'i nakhli maana yake ala judhu'i, juu ya vigogo za mitende. Kwa hiyo fi hapo imekuja hapo kuwa ni dharfia ndani, lakini bimaana ala, bimaana ala. Ndio hapa kwamba kusoma mambo ya fani za Qur'ani kama balagha utaifasiri utakao. Utasema fi judhu ndani ya vigogo za mitende. Fi sasa kutimba vigogo la, bimaana ala judhu nakhl.
على طيب.
Wala usallibannakum aj, nyote mwalokwenda kwa Musa nitawachangika katika vigogo za mitende, ni wasulubu juu ya vigogo za mitende, tena ajma ina wote.
أجمعين.
Baadaye hapo ndio kutakuja kuangalia ule ukubwa na ushindi. Akwambia nini?
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Wametishiwa hao, hawajapitishiwa matendo, lakini imani ya kikweli kweli iko.
طيب.
Wanjibu Firaun, waambie kwamba hao sisi hatuwajali, kwa kuwa sisi inna, hakika yetu sisi, ila rabbina, kwa huyu muumbaji wetu mwabudiwa wetu, ni kwamba sisi muqalibuna, ni wenye kurudi tu kwa vile utavyofanya, vile utavyo chwajua tu chwende chwendao, vile utavyofanya sisi tuna yakini kwamba kwa Bwana wetu tutarudi.
Karibu. طيب.
Hakuna kitu kama imani.
طيب.
Hutishiwi jambo ukatishika, lakini mpaka iwe imani imevama kwelikweli, imetangamana na damu na nyama na mifupa, hapa hujali kitu to, lakini huwa imani yako juu juu.
طيب. Chonde.
Ukichishiwa wala kufungwa umesha kuchechemeka, kufungwa tu kuchechemeka huko ni kwamba ile imani haijakubaliana. Lakini la kwamba imani ikiwa kweli kweli, hata ukakatwa katwa wewe hujali jambo lote. Watu wamekatwa katwa uvini zao mmoja baada ya nyingine, lakini bila ya kudadaika, bila ya kusema hata kilima cha ah, Allahu Akbar.
Ingine.
Wanapotinda waona hawajafanya jambo, imani imejaa, aona kwake yeye ni neema, ni rahma, ni shahada. Ndio pale unapoambiwa Muislamu anatisha katika ulimwengu, sababu akiamua jambo huwa mua kwamba mimi nife, yeye nife, lakini maadamu niko katika jambo la haki na la usawa, hujali jambo lolote. Lakini mpaka ijaribu imani. Si rahisi kupata imani kama hii mtu haa kabisa. Ndio wale wenyewe waliokuja kina Khabbab au wengineo wanasema walastu ubali, mimi sijali aje. Walimtishia Khabbab kwamba watamkata udhwan udhwa, kiungo baada ya kiungo, au arudi katika ukafiri. Akasema ila hilo kwangu halipatikani. Sasa hata kumaliza wewe, asema malizani. Wakaanza sasa kumkatakata viungo, kumkatakata nini viungo. Asema walastu ubali, sijali mimi. Sawa hapo an itizame, sikubali mimi an uqtala mayitan hina uqtalu mayitan, sijali mimi wakati nitapouliwa kuwa maiti. Ala ayi jambin kana, kwa ubavu wowote nitawangukia, iwe kwa upande wa kulia, wa kushoto, kwa mafa, watani, sijali. Ala ayi jambin kana, katika upande wowote ule utakao kuwa. So mwanadamu kwa ndara ndara, wengine kwa komba, kwa mafa, kwa tani, kwa ubavu. Ala ayi jambin kana lillah, kwa ubavu yote ule ambao utakuwa ni kwa ajili ya Bwana Mungu, masrai iwe ndio kuanguka kwangu, sitojali. Ni imani hiyo mpaka wakamaliza, na hakujali jambo lote, na huku kwambia mimi sijali maadamu nitauliwa kwa ajili ya Mungu, fanyeni mtakao. Subhanallah. Huyu huyu asema nipache na mimi nafasi kidogo ni swali rakaa mbili. Hajauliwa, wakampa nafasi kwamba swali rakaa, Akaswali rakaa mbili tena haraka haraka.
Mbili.
Si wale wakasema huu umeingia uoga. Kwa ameingia nini?
Oga.
Ndio tena hipumbaza kwa hapa mara kwa hapa mara kwa hapa, mbio mbio. Kamaliza. Kimaliza kwamba sasa tayari. Sawa hapo. Kwa sasa nukuliwa. Na hapa hapa akasema neno lake ambalo mashuhuri, Allahumma ahsihim adada waqtulhum badada wala tubqi minhum ahada. E Bwana Mungu, hawa wamekuja kunitaka kunifanyia jambo kama hili, wadhabiti watu wenyewe ni wangapi? Tuko hapo. Waqtulhum badada, wanyonge kimbiri mifu kimbiri, wala tubqi minhum ahada, wala usimbakishe yoyote, na wote walimalizika.
ماشي.
Sawa hapo. Na hawa wanasema kulingamana walipoambiwa kwamba usalabalakum aj maina nitawachacha msalaba nyute katika msalaba nyute, asema nini?
قالوا inna ila rabbina munqalibun.
Kalu, hao ndio walisema inna kajusisi la rabbina munqalibuna, sisi bila shaka tumekwisha kurejea kwa Bwana Mungu, na huko tunapokwenda ni kwa Bwana Mungu.
Munqalibun.
Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan.
Fiha.
Si tunajua kwa Bwana Mungu tutarudi twende tukahesabiwe mambo kama haya. Kwa hiyo hii bila shaka ndiyo kazi ambao walikuwa na iman watu ambao baada ya kuwa wamemwabudu Firauna kwa miaka mingi, walipokuja kuiona ile haki kwa Musa hawakujali hili wala hili, walifuata haki. Na kama wewe ulioko hapa katika kijiji hichi cha Mbwajumwali, itizame haki ilipo kwa hali yoyote. Ukiiona hii ndio haki, ifuate, usiogope. Sichogopa tu kutuyuriwa na watu, kutuyuriwa yani kulaumiwa na watu.
لو
Ule atiana kwa ni wa ngoma matari wa mabida, leo ni ule atimekwenda kuongea kwa kina Sheikh Hilali. Hilo siogope wewe. Kama watu hawakuogopa hawa adhabu ya Firauna, wewe mtungu kutuyuri kwa maneno tu basi, yana mara huku mara ene kusijaiona haki.
طيب.
Leo haki nimeiona, nimekuja kwenye haki. Kitu gani kwenye kunizuia mimi? Sio kwamba wewe ni bibi yangu na kupenda mpaka nifuate maongozo yako bibi wewe mwanamke eh? Au watoto wako kushikilie kwa kula, watoto wako kumwambia kuingia suna tutakukatia. Ah, wewe ni Mungu utanikatia riziki? Kama unao imani hujali hilo kwamba wanangu wanaambia watanikatia kila mwisho wa mwezi ni chaname 1000 hapo Mbwajumwali ladhi toe kwapi 1000? Lakini wanaambia ala hala, haya mambo yako ya ngoma usiyawache. Ni kwa nini? Sababu nini? Ni kwamba wewe bado imani haijaingia mahala pake. Tafadhalini kwa hapo hapo kwamba tujenge imani mpaka izane na damu na mnyama na mifupa na mishipa. Ukenda utakwenda kisawa sawa, na huna wala khofun alaihim wala hum yahzanuna. Huwezi kuogopa kwenda kwa Bwana Mungu, wala wewe utahuzunika kwa vitu ulizoziwacha hapa, watoto na mali. Itakuwa ile imani yako imeingia mahala pake. Hapo ala kulli hali, darasa tuikome nao baada ya kwamba nini,
Wama tanqamu
ama tanqimu minna illa an amanna.
إلا من
Nyinyi hao machezo mtaotuchesa nyinyi kina.
Firauna,